Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala ashrafil anbiyai wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu Waislam, katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iliyothibiti ambayo imeonyesha masiku 10 ya mwezi wa Dhulhijja mtu kufanya amal salih ndani yake ni bora kuliko kufanya amal salih katika miezi mingine, kwa mujibu wa hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ni nini hiyo amal salih? Ni matendo gani ambayo yanahesabika kwamba ni matendo mema? Wanachuoni wamezungumza matendo yote ambayo ni mema, ibadati ambazo unazifanya, ima kufunga ndani ya masiku haya, ima kukithirisha baada ya faraid kusimamisha kuleta sunna na nawafil, kusoma Qur'ani, kuleta adhkari, kuunganisha undugu, kutoa sadaka. Yote haya ni matendo mema ambayo Muislamu anatakiwa ayafanye kadri ya uwezo wake. Lakini ndugu zangu Waislamu, katika Uislamu matendo mema yamegawanyika katika maeneo mawili. Kuna matendo mema ambayo yanaitwa al-ibadati al-qasira, matendo mema ambayo ni mahusiano kati yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mathalan, ukafunga katika masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja. Hayo ni matendo, ni ibada, ni matendo mema, lakini yanakuhusu wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukaleta adhkar, ukakithirisha visimamo vya usiku, ukakithirisha kusoma Qur'ani, yote hayo ni matendo mema ambayo ni baina yako wewe na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wanachuoni wa Kiislamu wanasema matendo bora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yale matendo ambayo yanakuwa yana faida kwako wewe, lakini yanawafaidisha na watu wengine. Na hizi zinaitwa al-ibadati al-mutaaddiya, ni ibada ambayo manfaa yake yananufaisha watu wengine. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi kabisa, hadithi muhimu kabisa kwa Muislamu kuelewa, alijiwa siku moja na moja katika masahaba zake akamuuliza, ya Rasulullah, ayu nasi afdal? Alimuuliza maswali mawili, wa ayu al-a'mal ahabbu ila Allah subhanahu wa ta'ala, au kama qala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamjibu huyu mtu aliuliza, Mtume Mwenyezi Mungu, ni matendo gani bora, ni matendo gani ambayo yanapendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, na ni mtu gani ambaye ni bora, ni mtu gani ambaye anapendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala, na matendo gani ambayo ni bora, matendo ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda zaidi kuliko matendo mengine. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, afdalun nas au ahabbu ila Allah anfa'uhum linnas, mbora wa watu na yule ambaye anapendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala kuliko mtu yoyote ni yule mtu mwenye manufaa kwa wanadamu wenzake, mwenye msaada kwa wanadamu wenzake. Huyu ndio mtu bora kabisa. Wa ahabbu al-a'mal ila Allah, na matendo mazuri kwa Mwenyezi Mungu, sururun tudkhiluhu ala muslimin, ni furaha unayemuingizia Muislamu mwenzako kwa maneno yako mazuri, kwa tabasamu lako, kwa kumweleza maneno mazuri ambayo yatamuondoshea stress, ambayo yatamuondoshea huzuni. Lakini vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema katika hadithi hiyo hiyo aliposema sururun tudkhiluhu ala muslim, ni furaha unayemuingizia Muislamu mwenzako, au taqdi anhu dainan, au umlipie deni analodaiwa, au tufrij anhu kurba, au umuondoshee tatizo kubwa ambalo liko mbele yake, au tatrudu anhu juan, au umfukuzie na umuondoshee njaa inayomkabili. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, li an akhruja ma akhin li fi hajatin lahu afdal min an a'takifa fi hadha almasjid shahran, mimi kutoka na ndugu yangu Muislamu kwa ajili ya kuangalia shida yake inayomsumbua, shida yoyote ile, iwe ni ya kifamilia, iwe ni ya kifedha, iwe ni ya ugomvi, natafuta sulhu, iwe ni ya kutafuta utatuzi wa tatizo ambalo linamkabili, kuhitaji ushauri kutoka kwangu. Mtume anasema ni bora mimi kutoka na ndugu yangu huyu kuliko kukaa itikafu katika msikiti huu mwezi mzima. Ndugu yangu Muislamu, haya matendo yote yaliyozungumzwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam yameitwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba ni afdalul a'mal, kwamba ndiyo matendo yaliyokuwa bora, wa ahabbu ila Allahi subhanahu wa ta'ala, na yanapendeza kwa Mwenyezi Mungu kuliko matendo yote mengine. Sasa sisi tukiwa tupo katika masiku haya 10 ya mwezi wa Dhulhijja, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema al-amalu salih fihinna, matendo mazuri katika masiku haya ya Dhulhijja.
Yani afdal, ni bora kuliko masiku yote mengine. Basi na sisi tufanye matendo ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayapenda, nayo ni alibadati almutaaddiya, alamali almutaaddiya, matendo ambayo faida zake zinaenea kwa watu wengine. Tuangalie shida za ndugu zetu Waislamu, tutazitatua vipi? Wenye matatizo ya madeni, ambao hawana uhakika na riziki yao, ambao wamegombana wanahitaji kufanyiwa sulhu, ambao wanahitaji kupewa maneno mazuri ya kuwafurahisha na kuwaondeshea matatizo waliokuwa nayo. Hizi ndio amali njema, ndugu yangu Muislam, ambazo tunatakiwa tuzikithirishe ndani ya masiku haya matukufu ya mwezi wa Dhulhijja. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.